Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda kabisa vile ambavyo wewe ulipanga. Dua, afya pamoja na uzima ni vitu vya msingi sana. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na kuanzia hapo utakuwa unapata habari motomoto za michezo pamoja na burudani kupitia Kajenjere Media. Na tunakwenda moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yametrend katika jamii. And guess what guys, 02 Arena, 02 Arena London, Diamond Platnumz huenda akatengeneza rekodi ama akatengeneza historia ya msanii wa kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuperform 02 Arena pale London. Kumradhi, nimesema Arena badala ya Arena. So hii ni historia kubwa sana ambayo inaweza ikafanikiwa, na hii ni mara baada ya mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fally Ipupa yupo katika tour yake ya kuzunguka nchi tofauti tofauti, na mara ya kwanza alianza Ufaransa na tulimuona Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya wanamuziki wakina Wizkid na wengine walialikwa pale nchini Ufaransa kwa ajili ya kwenda kumsapoti Fally Ipupa. Sasa Fally Ipupa ratiba yake inaonyesha tarehe 25 atakuwa 02 Arena London, England pale akitumbuiza. Sasa hii inaweza ikatengeneza historia kubwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Mimi siamini, na ikitokea sitaona ajabu, na isipotokea itakuwa ni kawaida tu. Siamini kama tena Fally Ipupa anaweza akaacha kumwalika Diamond Platnumz kutokana na nini? Kutokana na lile vibe ambalo nimeliona kutoka kwa Diamond Platnumz akiperform Inama mbele ya Fally Ipupa na umati uliokuwepo zaidi ya watu 80,000. Lakini pia siamini Fally Ipupa kama anaweza kamwacha Diamond Platnumz kutokana na lile vibe ambalo Diamond Platnumz amemuonyesha kupitia Inama pamoja na wimbo wa Komasava. Hizi nyimbo zote Diamond Platnumz wakati anaziperform, ile clouds, ule umati ulikuwa umetapika na ulikuwa na vibe kubwa sana wakati Diamond Platnumz anaperform. So hii ni kutokana na nini nimeisema? Nimeisema kutokana na namna ambavyo impact ya Diamond Platnumz imeonekana katika show ya Fally Ipupa. Na kama Fally Ipupa ameona impact ya Diamond Platnumz, maana yake hapo tutarajie kuona Fally Ipupa akimwalika tena Diamond Platnumz hapo England, London 02 Arena wakati akiwa anapiga show yake. Tunasubiri kwa hamu kubwa sana. And guys, kuna kitu mimi naanza kuki recognize taratibu, naanza kukitambua mdogo mdogo, na kama hii tour ya Fally Ipupa itaenda hivi kwenda hivi, namaanisha kama Fally Ipupa katika hizi tour zake ambazo anazunguka almost nchi nyingi sana, kama itaendelea kuwa hivi, anamwalika Diamond Platnumz, kuna mkakati na uona ambao inawezekana. Achilia mbali mkakati, angalia kwanza impact ambayo Diamond Platnumz ataipata akiwa anapiga show katika show za Fally Ipupa. We all know, tumeona namna ambavyo nchini Ufaransa, namna ambavyo Fally Ipupa amekinukisha show, ilikuwa ni kubwa, amazing, watu wamefurika, wametapika, lakini pia hata wasanii aliowaalika katika show zake wamefanya vizuri, kwa maana kwamba hata yeye Fally Ipupa hawezi kujuta kuwaalika wasanii hao, ni pamoja na Wizkid pamoja na Diamond Platnumz wamefanya vizuri na mapokezi yao yalikuwa ni makubwa. So kama Diamond Platnumz ataendelea kuhusishwa na Fally Ipupa katika tour yake hii, maana yake ni kwamba Diamond Platnumz kuna faida kubwa nyingi sana anakwenda kuzipata. Faida ya kwanza ni exposure kwake Diamond Platnumz, kwa sababu ukumbi kama 02 Arena ni ukumbi ambao Diamond Platnumz hajawahi kuperform hapo. Kwa hiyo kwanza atakuwa amekwenda kutengeneza historia. Lakini imagine ile show ya Ufaransa ambayo Diamond Platnumz aliperform ilikuwa na watu zaidi ya 80,000.
Hao ni watu ambao walikuwa wameingia mle ndani. Imagine hapo ni Ufaransa, watu ambao walikuwa duniani wanafuatilia ile show walikuwa ni wangapi? A lot of millions of people. Tafsiri ni nini? Diamond Platnumz anakwenda kunufaika na kujitangaza na kutanua soko lake kupitia ile show ya Ufaransa. So kwa nini nasema kama Diamond Platnumz ataendelea pia kuwepo 02 Arena, maana yake Diamond Platnumz anazidi kutanua wigo wa muziki wake na anazidi pia kujitangaza, anazidi kutanua fan base kutokana na hizi show ambazo anaalikwa na Fally Ipupa. Huwezi kuelewa ama huwezi kuelewa hiki ninachokizungumza mpaka uwe na akili ya kutazama mbali na kuona mbali. Na hivyo ndivyo ambavyo hata wa Nigeria wamefahamika ama leo hii wanafanya kazi nzuri, ni kwa sababu walikuwa wanaalikwa na wasanii wakubwa kutoka Ulaya. Wanaalikwa na kina Drake, walikuwa wanaalikwa na kina Chris Brown, Davido alishawahi kualikwa na Chris Brown, walikuwa wanaalikwa na kina Drake na wasanii mbalimbali wa Ulaya ambao walikuwa wakiperform katika show zao, walikuwa wanawaalika wasanii wa Nigeria. Na hiyo platform ya kuwaalika wasanii wa Nigeria ndio platform ambayo imewasaidia wasanii wa Nigeria kutoboa duniani, kwa sababu wanaalikwa na wasanii ambao wao tayari fan base yao imetoboa duniani. Yaani muziki wa hao wasanii umetoboa duniani. Sasa when you are talking about Fally Ipupa, unazungumza mwanamuziki mkubwa duniani. He is very far. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz ataendelea kupata hiyo platform kwa Fally Ipupa, maana yake ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kujitangaza kibiashara, anakwenda kutanua biashara yake, anakwenda kutanua wigo wake, anakwenda kuongeza fan base, anakwenda kuongeza thamani yake ya muziki wake. Hata show atakazoalikwa bei lazima itapanda kutokana na hii platform ambayo Diamond Platnumz anaipata. So ukiangalia hapa faida ambazo Diamond Platnumz atakwenda kunufaika na hii tour ya Fally Ipupa ni nyingi mno, ukiachilia mbali masuala ya kifedha. Fedha ni kitu kingine ambazo labda analipwa na Fally Ipupa, lakini faida za kupanda majukwaa haya ambayo Fally Ipupa anayapanda ni kubwa sana, ukizingatia fan base ya watu ambao wako katika hiyo show, lakini pia watu ambao duniani ulimwengu mzima wanafuatilia hizo show za Fally Ipupa ni watu wengi sana, a lot of millions. So Diamond Platnumz anakwenda kutanua wigo wake, anakwenda kuongeza fan base, anakwenda kuongeza brand yake, anakwenda pia kuongeza thamani yake. Diamond Platnumz anakwenda kuongeza muziki wake na kuufikisha mbali zaidi. Kifupi, Diamond Platnumz anakwenda kuukaribia muziki wa dunia. Baada ya hapo tutakuwa tunazungumza vitu vingine. Na mimi nataka nikwambie, baada ya hapa usishangae kuanza kumuona Diamond Platnumz anapata show nyingi za kimataifa na anakwenda na perform na anajaza katika hizo kumbi. So mimi niseme tu kitu kimoja, sina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kupitia uwanja wa comment section hapo chini, wewe binafsi kutokana na vile ambavyo mimi Mr. Pimbi nimechambua, niambie kwenye uwanja wa comment section maoni yako ni yapi, mtazamo wako ni upi, taswira yako ni upi kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hii ni Kajenjere Media na mimi hapa naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kipindi chetu ni Screenshot. Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amesababisha tunapata picha nzuri, sauti nzuri. Unaweza ukamfollow kupitia mitandao yake ya kijamii as Kidos Pro kama unahitaji video kali nani na kila kitu, kama ambavyo unanisikia mimi hapa vipindi mbalimbali, unaweza ukamcheki ili aweze kukuandalia ama kukushutia na mambo yakaenda murwa. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Mpaka wakati mwingine tena.